الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, Rasul sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa kwetu sisi, bali ametumilizwa kwa watu wote, wadogo kwa wakubwa, wake kwa waume, waumini na pia kwa makafiri, waliokuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu na waliokuwa na muasi, bali ametumwa kwa wanadamu na kwa majini pia, sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake afikishe ujumbe wa Uislamu kwa hawa wote, na Allah subhanahu wa ta'ala bainisha hili wazi katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu asema, Qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jami'a, Ewe Muhammad mtume wangu, waambie waja wangu ama waambie watu ya kwamba mimi nimekutumwa kwa watu wote bila kubagua. Na da'wa ya mtume sallallahu alayhi wasallam na kulingania watu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Akimwona mu'min yompa nasiha, akimwona kafir yompa nasiha, akimwona mwanamume yompa nasiha, mwanamke yompa nasiha, akiwa ni mdogo yompa nasiha, akiwa ni mkubwa yompa nasiha, ikiwa ni mwanadamu yomfanyia da'wa, na ikiwa ni majini pia alikuwa akiwafanyia da'wa sallallahu alayhi wasallam. Akaambia, wewe nimekutuma kwa wote. Baada ya kulingania watu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapewa mwelekeo na Mwenyezi Mungu. Kando na kulingania watu, pia jamaa zako na familia yako ya karibu usiwasahau, weka bidii zaidi juu yao. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu, waonye. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu ya kwamba iliposhuka hii aya wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako na familia yako wa karibu, waonye na uwakanye na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na uwakanye na makosa wanazozifanya, na uwaonye na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaita Quraish wote kwa jumla, kisha akawaambia, ya bani Ka'b ibn Lu'ay anqidhu anfusakum minan nar. Akaanza kuanzia juu, akishuka akishuka akishuka, akikaribia kwa familia yake, kwa watoto wa babu yake, kwa watoto wake. Alianza kuanzia juu. Alipoanza kuzungumza na Quraish akasema, ya bani Ka'b ibn Lu'ay anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Murrah ibn Ka'b anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Hashim anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Abdul Muttalib anqidhu anfusakum minan nar, ya Fatima, ya Fatima anqidhi nafsaki minan nar fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwaonya watu wake kuanzia juu, kabila ya juu. Alipokusanya Quraish akawaambia Bani Ka'b ibn Lu'ay, Bani Ka'b ibn Lu'ay, akawaambia Bani Murrah ibn Ka'b, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, watoto wa babu yangu, ya Fatima. Alifata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam apewa mwelekeo. Hii da'wa umeamrishwa uwafikishie watu wote, lakini weka juhudi kwa familia yako zaidi na jamaa zako wa karibu, Wavute karibu na uwalinganie zaidi na uwaonye na adhabu yake. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamrishwa na kukumbushwa na Allah mara kwa mara, usisahau familia yako. Katika nyumba yake Ar-Rasul aambiwa na Mwenyezi Mungu, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, e mtume wangu, waamrishe watu wako nyumbani wasimamishe swala, waamrishe wasimamishe swala, waamrishe washikamane na swala. Ar-Rasul akumbushwa na yuambiwa na Mwenyezi Mungu, hakikisha nyumbani kwako kweli wafanya da'wa msikitini, kweli walingania watu, lakini nyumbani kwako hakikisha na uwakumbushe familia yako wasikose kuswali. Na naam, Aisha radhiyallahu anha sema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kando na kutuamrisha swala za faradhi, pia swala za usiku alikuwa akitukumbusha. Alikuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam akiswali qiyamul layl, na anaposwali swala za usiku ikiwa umebakia muda mchache kabla salati al-fajr, na Aisha asema Rasul ameniacha mimi nalala kabla salati al-fajr, alikuwa akiniamsha, Aisha, Aisha, inuka inuka, salatul witri sikupite leo. Kama ilivyokuja katika Sunan an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani, asema Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layl wa ana raqida. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali swala za usiku na mimi nilikuwa nimelala. Fa idha arada an yutir, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam swala zake za usiku zilikuwa ni swala ndefu, na alipotaka kuswali salati al-witr imebakia muda mchache kabla salati al-fajr, qala fa idha arada an yutir ayqadhani fa autartu, alikuwa akiniamsha akiniambia, Aisha, witri sikupite, amka. Aisha radhiallahu anha asema saa hiyo nainuka, natawadha, na swali salati al-witr, kisha nangojea salati al-fajr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamrishwa na kukumbushwa tena na tena aweke bidii kwa wake zake pia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuha nabii, ewe mtume wangu, qul li azwajik, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Allah, waambie wake zako, enyi wake zangu, ikiwa mwapenda mapambo ya dunia na mambo ya kuvutia vutia, tutawapatia na nyinyi muwe huru. Ar-Rasul awachilie awape talaka, muendelee na maisha yenu na mutafute hiyo dunia. Lakini ikiwa nyinyi mtakuwa na subra na maisha hii na mukaamua kubakia na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na muhamu yenu kubwa ikawa ni akhira na si dunia, basi Allah amewaandalia wake zake mtume malipo makubwa. Wake zake mtume sallallahu alayhi wasallam wakaamua wasitafute dunia na wala wasimsumbue mtume Mwenyezi Mungu, leta hii leta ile, mke wa fulani amepata, mke wa fulani amepata. Wakawa hawana hiyo tabia tena, wakasema tumemchagua Allah, tumemchagua mtume wake na tumechagua akhira. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aambiwa watoto wako wa kike hakikisha washikamane na mafundisho yangu, bali wavae hijab. Allah amwambia mtume wake, ya ayuha nabii, ewe mtume wangu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ewe mtume wangu, waambie wake zako, waambie watoto wako wa kike, waambie wanawake waliomwamini Mwenyezi Mungu wavae hijabu, yudnina alayhinna min jalabibihin, na wajistiri vizuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kando na kulingania watu, Allah daiman na abada amkumbusha, focus on your family, usisahau familia yako, focus on your wife, focus on your children, focus on your family, focus on your clan, focus on your tribe. Kweli wafanya da'wa, lakini usisahau watu wako. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempatia majukumu mtu yoyote aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mu'min, uko na masulia.
Masulia gani? Masulia ya nafsi yako na watu wako, msingie motoni. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. This is a responsibility on your neck. Masulia ya kwanza uliokuwa nayo kwa nafsi yako ni usingie motoni. Masulia ya kwanza uliokuwa nayo kwa mke wako uliposema qabilt, uhakikishe asishikamane na njia ya watu wa motoni. Masulia ya kwanza uliokuwa nayo kwa watoto wako si kuwalisha na kuwavisha, kweli hii ni majukumu, lakini masulia ya kwanza ni kuhakikisha watoto wako wasiingie motoni. Ayuha almu'minun, majukumu haya Mwenyezi Mungu ametupatia ya kuokoa watu na adhabu ya Allah. Nafsi yako, mke wako, watoto wako, wazazi wako, ami yako, na utaendelea kuwalingania mpaka waachane na hiyo njia, hutasimama. Na hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na bidii na familia yake, bali alikuwa akimlingania daiman na abada ami yake Abi Talib mpaka wakati wake wa mwisho, pindi ilipofika hali yatoka duniani na yuko katika hali ya sakaratul maut, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akumbushwa, amwendea ami yake na yamkumbusha, ewe am, sema la ilaha illa Allah, kama ilivyokuja katika hadith iliyokuja katika Sahih al-Bukhari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwendea ami yake lamma hadharathu al-wafa, ilipomjia mauti. Alipoingia Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuona ami yake amezungukwa upande mmoja Abu Jahal na pia Abdullah ibn Abi Umayya, maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akaanza kuwalingania ami yake, akaanza kumlingania ami yake, ya am, qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Tambua ya kwamba hawa masanamu unaoabudu hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Sema na kubali, tamka kwa ulimi na ukubali na ukiri kwa moyo wako. Na huku Abu Jahal amwambia, vipi utamsikiza huyu mtoto mdogo na uache njia ya babako na babu yako? Katika hali ya mvutano, Ar-Rasul amwambia, sema nikufae kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwisho Abu Talib akasema, ana ala millati Abdul Muttalib, mimi nimeamua kukaa katika njia ya babu yangu, sitaki njia yako ya Muhammad. Na hiyo ndo neno ya mwisho aliyotamka Abu Talib, na hivyo ndo akavoenda. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, la astaghfiranna lak ma lam unha anhu, nitaendelea kukuombea msamaha maadamu Allah hajanikataza. Kwa nini? Kwa sababu hataki ami yake aingie motoni. Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya, akamwambia mtume wake, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ambiwa na Mwenyezi Mungu, ma kana linnabii, haimpasi mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na waumini pia, an yastaghfiru lilmushrikin, wawaombee msamaha mushrikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni mtu wake wa karibu, ni mzazi wake, ni mtoto wake, hafai kumwombea msamaha. Min ba'di, baada ma tabayyana lahum, baada kuwabainikia kwamba annahum ashabul jahim, wao ni watu wa motoni. Haifai. Allah asema, ewe mtume wangu, hufai kumwombea ami yako, na muumini yoyote hafai kumwombea mtu wake wa karibu ikiwa amekufa katika njia tofauti na njia ya Uislamu. Wao ndo wamechagua njia hiyo, na wewe hauna ruhusa kuombea msamaha, kwa sababu hata ukiwaombea haitawafaa, haitawafaa. Jambo hili likamhuzunisha mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya kumwambia mtume wake, umefanya bidii, lakini si bidii yako yenye kuongoza mtu, ni mpaka mtu atake. Innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allah yahdi man yasha. Allah akamwambia mtume wake, Ewe mtume wangu, huwezi kumuongoza mtu kwa sababu wampenda. Eti wewe wampenda ndo ataongoka? Haiwi hivyo, mpaka mtu atake. Na mtu akitaka uongofu, akitaka iman, akitaka sirat almustaqim, hapo mimi nitamuokoa, hapo mimi nitamuongoza. Na kazi ya kuongoza ni kwangu peke yangu, Allah asema. Sasa wewe umefanya bidii yako, lakini bidii yako hapa ndo mwisho, duniani ndo mwisho. Ayuha almu'minun, hii ndo hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na bidii na familia yake, alikuwa na bidii na jamaa zake. Na hii hali ndo hali ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipambana na babake, akamlingania katika sirat almustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Nabillahi Ibrahim alayhi salam amwambia babake Azar, atattakhidhu asnaman aliha, nyinyi mwafanya misanamu muliochonga kwa mikono yenu ndo mwafanya miungu wanaoabudiwa wewe na watu wako. Mimi naona nyinyi mmepotea, hii si njia ya sawa. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza kisa cha Nabillahi Ibrahim, namna alivyokuwa akiwa na bidii na babake kwa uslubu mzuri, kwa heshima, akimwambia achana na njia hii ya shetani. Allah asema, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, nakumbukeni hali ya Ibrahim alayhi salam, alikuwa ni mkweli, tena alikuwa ni mtume wangu, mimi ndo nimemtumiliza. Idh qala li abihi, alipomwambia babake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, e babangu, kwa nini waabudu mambo au vitu ambavyo haviwezi kusikia, haviwezi kuona, bali haiwezi kuwasaidia? Kwa nini muabudu? Kisha akisema, ya abati, e babangu, mimi ninapokukanya hivi kwa sababu kuna elimu imenifikia. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. E babangu, mimi nimepata elimu, nimepata wahi, nimepata mwongozo kutoka Allah jalla jalalu. Mwongozo huu ukinifuata nitakuongoza katika njia iliyokuwa sawa. Fattabi'ni, nifuate babangu, wacha kuabudu masanamu. Ya abati, e babangu, la ta'budu shaitan. Hii ibada iliyowekwa masanamu ni mashaitani wamewapambia, wamwabudu shaitani bila kujua. Ya abati la ta'budu shaitan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. E baba, shaitani alimuasi Mwenyezi Mungu, na wewe washikamana na njia ya shaitani, wamwabudu shaitani kwa kuabudu masanamu. Ya abati, e babangu, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Ewe babangu, ewe babangu, mimi nina hofu na wewe ukifa katika hali hii babangu, na hofu kubwa na wewe ya kwamba utapata adhabu kutoka Allah, na wewe utakuwa uko kundi moja na rafiki wa shetani, na mimi sikutaki hilo. Na babake hakumfuata, akamwambia nenda zako. Nabillahi Ibrahim akaachana na babake, waqala inni muhajirun ila rabbi sayahdin, mimi nimemwendea Allah, mimi hapa palipofika zaidi ya hapa sijui itakuwaje. Lakini akawa yuamuombea na yuamlingania. Qaddar Allah, babake akafa katika ukafiri akiabudu masanamu, na Ibrahim akafa akiwa Khalilullah, rafiki wa Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza siku ya Kiyama, Azara babake Ibrahim alayhi salam na Ibrahim alayhi salam watakutana siku ya Kiyama, na siku hiyo ni siku ya haki, na siku hiyo ni yaumul jaza, ni siku ya malipo, si siku ya kazi, ni siku ya malipo. Kila mmoja atalipwa kulingana na vitendo vyake. Hasa Azara muona mtoto wake Ibrahim alayhi salam alivyokuwa na cheo, alivyokuwa na heshima mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akataona huyu mtoto mdogo, huu kijana wangu niliyekuwa nikimdharau, niliyekataa kumfuata, kumbe yeye ndo alikuwa sawa, kumbe leo ana cheo kubwa mbele ya Mola wetu. Akamwendea Azar, amwendea Ibrahim alayhi salam, Ambia mwanangu, unaje uzungumze na Allah kwa niaba yangu, na kuona wewe una cheo mbele ya Allah. Leo niko tayari kukufuata, niko tayari kukusikia. Kaambia baba, hapa si mahali pake. Today is not the day. Today is not the day baba. Hapa ni kulipwa, na utalipwa kulingana na vile ulivyokufa. Siwezi kukufaa. La ughni anka min Allahi shay'a. Ayuha almu'minun, mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa na bidii na watoto wao, kando na kuwafanyia dawa wazazi wao. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipoona ya kwamba hakufanikiwa na babake au mamake, Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipoona ya kwamba hakufanikiwa na babake, akaona aeke nguvu kwa watoto wake. Akawa yuwaita watoto wake Ismail na Ishaq, akiwaambia wanangu, mimi nataka mshikamane na njia ya Uislamu. Akiwapatia wasia. Allah asema, wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi wanangu, Nabillahi Ibrahim na Nabillahi Yaqub walikuwa wakiwahusia wanao wakiwaambia, ewe watoto wetu, ewe wanangu, inna Allah astafa lakum ad-din, Allah amewachagulia dini hii ya Uislamu, fala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife illa muko katika njia ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza Nabillahi Yaqub akiwa na vijana 12, miongoni mwao akiwa Nabillahi Yusuf alayhi salam. Allah asema atueleza hali ya Nabillahi Yaqub ikiwa amejiwa na malakal maut na roho yake yatoka, akasema niitieni watoto wangu, niitieni watoto wangu. Watoto wake wote wakawa pale, wakakusanywa. Allah asema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, nyinyi mulikuwa mupo alipokuwa Nabillahi Yaqub amejiwa na mauti? Idh qala libanihi, akaambia pindi alipoambia watoto wake, akaambia wanao, ma ta'buduna min ba'di, mutamwabudu nani baada yangu mimi? Mutaacha kumwabudu Allah muingie katika ibada zingine? Qalu, wakasema na'budu ilahak, tumwabudu Mola wako, wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hii ndio ilivyokuwa hali ya Nabillahi Yaqub, wasia kwa watoto wake, hamu yake kubwa, mimi naenda zangu, mtamwabudu nani baada yangu? Wakasema, baba, usiwe na wasiwasi, tutamwabudu Allah uliokuwa ukimwabudu wewe, Allah aliyekuwa akiabudiwa na Nabillahi Ibrahim aliyekuwa akimwabudu, na baba yetu pia Ismail na baba yetu Ishaq, ilahan wahida, Mola huyo mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumejisalimisha tukasubmit na tukasarenda kwake. Hii ndo hali ya mitume ya Mwenyezi Mungu. Nabillahi Nuh alayhi salam alijaribu kumlingania mtoto wake. Ibrahim alayhi salam alifanikiwa, Yaqub alayhi salam alifanikiwa, lakini Nabillahi Nuh alayhi salam hakufanikiwa, lakini aliendelea kufanya da'wa. Wanada Nuh ibnahu wa kana fi ma'zil ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Nabillahi Nuh alayhi salam alipoambiwa ya kwamba leo Allah ameamrisha mvua kunyesha na ardhi kutoa maji, akaambiwa ajenge jahazi na watu wakawa ni wenye kutiwa ndani na viumbe. Nabillahi Nuh akaanza kuwaita waumini wakaingia. Ama al-kuffar na wale mushrikin walikuwa wakimfanyia istihzai na kumkejeli Nabillahi Nuh alayhi salam. Kwa bahati mbaya, miongoni mwa wale ambao waliokataa kumsikia ni mtoto wake. Nabillahi Nuh akamwambia, ya bunayya irkam ma'ana, njoo panda jahazi, njoo panda jahazi. Akakataa. Ambia mwanangu, la takum ma'al kafirin, usiwe na hawa waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Nabillahi Nuh alayhi salam akajibiwa, mimi nitapanda juu ya jabali, yasimuni min alma, qala la asima alyawma min amri llah. Ambia mimi nitapanda jabali na mvua haiwezi maji kufika mpaka juu ya jabali. Akaambia mwanangu, hii si mvua ya kawaida unaijua, hii ni adhabu kutoka Mwenyezi Mungu, na leo hakuna aliyesalimika isipokuwa yule ambaye Allah amemsalimisha, na wale waliosalimika ni waliopanda hii jahazi.
Katika hali ya mvutano, mwanangu panda twende, ikaja wimbi ikambeba mtoto Nabillahi Nuh alayhi salam. Wakaachana baba na mtoto, lakini hakuacha kumlingania. Kwa nini? Kwa sababu Nabillahi Nuh kando na kuwafanyia da'wa watu, ana masulia ya familia yake. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi waumini, kama vile mitume wa Mwenyezi Mungu wana masulia na majukumu juu ya familia zao, kadhalika sisi waumini tuna masulia na majukumu juu ya familia zetu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja amepewa majukumu na ataulizwa juu ya majukumu yake. Wal-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, al-imam kiongozi wa juu, yeye ni rai na pia ataulizwa juu ya wananchi raia wake. Warajul ra'in fi ahli wa mas'ulun an ra'iyati, na mwanamme ataulizwa juu ya familia yake na atakuwa ni mwenye kuulizwa namna alivyoangalia. Walmar'a, na mwanamke, ra'iyatun fi baiti zawjiha, Allah atamuuliza mwanamke hali ya nyumba ya mume wake na vile alivyokuwa. Wa mas'ulun an ra'iyatiha, na kando na hayo pia ataulizwa siku ya kiyama, nyumba yako uliweka vipi wewe mwanamke. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, na ikiwa wewe ni mfanyikazi ama mwajiriwa, wewe pia una masulia juu ya kazi na mali uliyopewa uchunge. Allah atakuuliza. Ayuha almu'minun, ni vizuri mtu afahamu majukumu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala bainisha sema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Watukufu wa Islam, amana hii tuliyopewa ya familia ni amana kubwa. Na familia, wazazi wako, wake zako au mume wako, watoto wako, wajukuu wako, ndugu zake wazazi wako, na ukienda juu kwa juu mpaka ami zako, na ukienda juu watoto ami zako, tuna majukumu mbele ya Allah juu ya familia yetu. Naam, ulama wanaweza kubainisha haki, imam na khatibu wanaweza kubainisha haki, lakini imamu na ulama hawezi kuingia ndani ya nyumba yako wakarekebisha. Ulama wana jukumu la kubainisha na kuwakumbusha watu. Khutaba wanaotoa khutba wana majukumu ya kuwaelimisha na kuwakumbusha watu, lakini usingojee maalim au khatib au sheikh au alim amemwona mtoto wako kwa TikTok basi aje kuambia kwamba hu mtoto arekebishwe. Hiyo ni masulia yako wewe. Lakini ala alalim ni kufanya inkarul munkar, kwa sababu yeye pia ana familia yake, lazima angalie. Na wewe utaulizwa. Ama yule ambaye aliyefeli akafanyia khiana majukumu ya familia, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ra'iyah yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi al-janna, rawahu Muslim. Hakuna mja wa Allah ambaye aliyepewa masulia na aliyepewa majukumu, sawaan iwe ni majukumu ya familia yake mwanamume aliyepewa, au mwanamke majukumu aliyepewa katika nyumba yake, au mfanyikazi aliyepewa katika majukumu ya mali ya tajiri wake, au kiongozi aliyepewa majukumu juu ya raia yake, akawa hafanyi, hatekelezi usawa, siku akifa akienda mbele ya haki, wa huwa ghashun, amefanya ghish, hakufanya sawa, hakuelekeza katika njia iliyokuwa sawa, illa isipokuwa akienda mbele ya Allah, sawa nawe akiswali na sisi, akifunga na sisi, Allah asema, Ar-Rasul asema, illa harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia janna. Ya ikhwan, tuna majukumu. Watoto wetu wa kike wako kwa TikTok wakidance. Hao watoto wamezaliwa na malaika majini, wameokotwa barabarani, wametoka kutoka majumba na familia. Watoto wa kiume wafanya machafu na kufanya usherati Na kurekodi wakiharibu wasichana wa watu. Hawa vijana wametoka wapi? Wameanguka kutoka mbinguni ama ni kutoka majumba zetu? Ni kutoka majumba zetu. Usingoje mtu wa nje kuja kurekebisha ndani ya nyumba yako. Ni masuuli ambaye Allah amekupatia. Na ikiwa wafanya bidii, usichoke na familia yako. Don't give up. Leo nitamaliza kwa kisa kilichotokezea katika mji huu wa Nairobi, wenyeji waliokuwa hapa. Katika mambo ambayo yalionifurahisha ni kisa cha mama ambaye alikuwa na bidii na mtoto wake. Alimsomesha, akampatia malezi kijana mpaka akapata kazi, akawa na nyumba yake na magari yake, lakini maal asaf kijana akapotea katika sirata almustaqim. Katika hali ya utu uzima akaanza kuvuta bangi, akajifundisha pombe, akajifundisha usherati. Kijana ambaye alileleka vizuri, mama anamwona mtoto wake anatoka kidogo katika sirata almustaqim. Kila siku hali inazidi kuwa mbaya, mpaka huyu kijana akawa yu wafanya kazi katika night club. Ikafika daraja yeye ndo akawa ndo DJ. Ngoma zote usiku yeye ndo mwenye kuweka na kubadilisha na nyimbo gani kuweka na utu huku watu wakinywa pombe. Lakini mama huyu, Allah amlipe janna, hakumwacha mtoto wake. Kijana anieleza, nikitoka club kabla alfajr, mamangu ananipigia ananiambia, mwanangu, imebakia fajr kidogo, usilale, oga, fanya mambo yako, swali witri, swali salatul fajr. Kijana akawa yoamka, yoswali witri, yoswali salatul fajr, yalala. Na naam, haikuchukua muda kijana alibadilika. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba alipoletewa kisa ya mtu mwivi lakini anashikamana na swala, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema swala zake zitambadilisha. Na naam, huyu kijana leo hakosekani msikitini, hajui mambo ya pombe, hajui mambo ya bangi, walillahi alhamd, hakosekani katika saf, bali ni mtu najua yuwaswali qiyamul layl. Na najua watu wengi wanateseka na vijana na familia. Waweza kuwa wafanya bidii kwa wazazi wako kama alivyofanya Nabillahi Ibrahim. Waweza kuwa wafanya bidii kwa watoto wako kama alivyofanya Nabillahi Nuh. Lakini don't give up. Usiseme nimemwambia mara moja mara mbili nimemwacha. Ukimwacha wajua yamaanisha nini? Ukimwacha yamaanisha umemwachia shetani. Na shetani atampeleka mtu wako janna, yampeleka mtu wako nar. Ndipo Allah akasema, akatueleza, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Hamu ya shetani atamchukua mtoto wako mwingize motoni. Don't give up on your child. Don't give up on your brother. Don't give up on your sister. Don't give up on your wife. Don't give up on your husband. Don't give up on your parents. Don't give up on your uncle. Try again and again and again. Maadamu mtu ana pumzi yuweza kupumua, bado kuna fursa ya tauba. Akifa mlango umefungwa, hauwezi kumfanyia da'wa. Lakini maadamu someone has an opportunity and is still breathing, wallahi akimtubia Allah, Allah atakubali tauba yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, yaqbalu Allahu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Allah yakubali tauba ya mja maadamu gharghara. Gharghara ni ile sauti inayotoka pindi mtu roho inapomtoka. Maadamu roho haijafika kooni, Allah yakubali tauba. Please, kweli you have a challenge. Mtoto ya kutesa, mzazi ya kusumbua, mke ya kusumbua, mume haswali ya kusumbua, lakini endelea, endelea maadamu mauti haijafika. Kwa nini? Kwa sababu Allah asema wa andhir ashiratakal aqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، أرسل الله تعالى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم للناس جميعا، فقال تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. ومع هذا فقد أمره الله تعالى بأن يخص عشيرته وأهله بمزيد رعاية منه وعناية، فقال جل وعلا: وأنذر عشيرتك الأقربين. وقال سبحانه: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. وقال جل وعلا: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. وقال جل في علاه: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وقد حمل عليه الصلاة والسلام الأمانة وامتثل أمر ربه، فبدأ بعشيرته وقومه منذ مبدأ بعثته، فحذر وأنذر وأمر ونهى وعم وخص. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا فاجتمعوا، فعم وخص، فقال: يا بني كعب بن لؤي أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني مرة بن كعب أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني هاشم أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني عبد المطلب أنقذوا أنفسكم من النار، يا فاطمة أنقذي نفسك من النار فإني لا أملك لكم من الله شيئا. رواه البخاري ومسلم. وروى البخاري أيضا أن أبا طالب لما حضرته الوفاة دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو جهل، فقال: أي عم، قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أمية: يا أبا طالب، ترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزال يكلمانه حتى قال آخر شيء كلمهم به: أنا على ملة عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأستغفرن لك، لأستغفرن لك ما لم أنه عنه. فنزلت الآية: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ونزلت قوله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. إن دعوة الأقربين أيها المسلمون كانت وما زالت سبيلا من سبل الصالحين والمصلحين، وطريقا للحنفاء المخلصين القانتين. ونصوص الكتاب العزيز طافحة بذلك ما بين دعوة الوالدين والأبناء والإخوة والزوجات والأقارب والعشيرة، صدعا بالحق بين أيديهم وإقامة للحجة عليهم، ومحاورة لهم، ووعظا لقلوبهم، وتنبيها وتحذيرا، وأمرا ونهيا، وإقناعا وتخويفا، مع التلطف وإظهار الرحمة وإبراز الحرص وإبداء الشفقة، والتوجه إلى الله بالدعاء واغتنام الفرص المناسب، والصبر والطول النفس وعدم اليأس. قال تعالى عن إبراهيم: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وقال سبحانه عن إبراهيم أيضا: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. وقال عز وجل: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وقال سبحانه: ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. وقال عن إسماعيل عليه السلام: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. وقال عن موسى عليه السلام: وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. أيها المسلمون، إن الأقربين هم أحق الناس بأن ينتبه لهم ويرعوا ويدعوا، وأن يحاطوا بالعناية التامة ويحفظوا، وأن يحرص المرء على ما يقيهم العذاب الشديد ويسلك بهم سبيل الرشاد. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال عليه الصلاة والسلام: كلكم راع ومسؤول عن رعيته، والإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع ومسؤول عن رعيته. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. أيها المؤمنون، فاتقوا الله واحفظوا الأمانة واحرصوا على الأقربين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وقال: والحذر الحذر من تضييع الأمانة وإذاعة المسؤولية، فقد قال صلى الله عليه وسلم في حديث الذي رواه مسلم في صحيحه، قال صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا.
اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. رب اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.